Hello guys, mambo vipi? Leo nitashare na wewe mambo sita ambayo yanaweza kusababisha wewe aidha ukadharaulika au ukanyanyasika kisaikolojia ukweni. Mambo sita ambayo yanaweza kusababisha ukweni ukanyanyasika au ukadharaulika. Namba moja, ukiwa umeolewa kwenye ukwe ambao ni wa kitajiri, aidha mama mkwe, baba mkwe au yoyote katika hiyo familia, ipo siku tu watakuinsult kwa kujigamba kwa wao ni matajiri kuliko wewe au umefuata mali and so on. Kwa ukiwa umeolewa kwenye familia ya kitajiri, ujiandae hivyo kisaikolojia, iwe umeoa au umeolewa, ujiandae kwamba kwenye aina hiyo ya ukoo ambao umeingia unaweza siku moja ukadharaulika au ukanyanyasika kisaikolojia kwa sababu ya utajiri wao. Namba mbili, ikiwa umeolewa kwenye familia ambayo huyo ndio kijana pekee ambaye amefanikiwa zaidi kwenye hiyo familia, ndugu yangu, kwa namna moja ama nyingine, ipo siku kama sio mama mkwe, basi upande wa kwenu kuna mmoja anaweza akatoa kauli ya kudharau, ya kuonyesha kwamba umefuata ndugu yao kwa sababu ya mali. Kwa familia, my dear, imekula kwako, ujiandae kisaikolojia. Na namba tatu, ikitokea umeolewa kwenye familia au ukoo ambao 90% ya hiyo familia ni wasomi zaidi, my dear, utarajie chochote kutoka kwenye hiyo familia, utarajie aidha kudharaulika au kunyanyasika kisaikolojia kulingana na hiyo familia. Na namba nne, ikitokea wewe unaolewa kwenye familia ambayo wewe peke yako ndio una kipato cha chini kuliko hiyo familia au ukoo huo, my dear, ujiandae tu, ipo siku utakuja kupokea neno la dharau kutoka kwenye hiyo familia, kwa ujiandae kisaikolojia. Na namba tano, ikitokea wewe umetoka kwenye familia ambayo ina migogoro kila siku haiishi, sijui shangazi mkubwa kagongana na mdogo, sijui mjomba wapi kagombana na wapi, sijui babu ana ugomvi na nani, my dear, manake wewe nguvu yako nyuma yako sio imara, ni dhaifu kwa sababu yana ugomvi huko kwao. Kwa hiyo utarajia kwa namna moja ama nyingine hiyo familia unaoenda kuolewa nayo watakudharau, kwa sababu watakuwa wanasema familia yenyewe ili kila siku inakuwa ina nini, ina migogoro. Kwa hiyo ipo siku aidha mama mkwe au mkwe huo, siku moja mmoja ataongea kauli ya kukukwaza kuonekana na familia yenu. Kwa hiyo ujiandae kisaikolojia. Na mwisho kabisa, ikitokea umetoka kwenye familia ya kimaskini, my dear, ujiandae kwa namna moja ama nyingine kisaikolojia, utapokea maneno makali siku moja, aidha iwe kwa mama mkwe au kati ya mmoja upande wa ukweni, ipo siku atakupokea neno kali na litakukwaza. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo naweza kushare na wewe. Basi kama una mengine zaidi, just mention on the comment, tuone kama kuna familia tena ya aina ipi ambayo ukiolewa huo ukwe ujiandae kudharaulika. Asante.